Niwahakikishie wanaushirika wa Shireku. Shireku inapata bilioni 1 kwa mwezi au milioni 900.
Mheshimiwa, kwa mujibu wa kanuni naongeza muda kidogo.
Shireku inapata karibu bilioni 1. Hizi fedha wanazitumia kwa matumizi ya kawaida tu, hawawekezi popote, zinaishia vikao, mikutano, posho. Tunafanya nini? Kweli mnataka niiache Shireku namna hiyo? It will be very wrong for this country. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba wakulima wa pamba tutahakikisha tunawasaidia waongeze tija na vipato vyao viweze kuongezeka. Huo ndio mwelekeo wa serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo limeongelewa sana na wabunge ni eneo la agricultural financing, mitaji kwenye sekta ya kilimo. Na Mpakate amesema kuhusu akaunti za wakulima zinakuwa dormant baada ya muda mfupi. Niseme tu kitu kimoja. Cha kwanza, namshukuru Waziri wa Mipango na timu nzima ambayo ya Planning Commission. Tumekubaliana na ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tuunde timu ya pamoja kwa ajili ya kutengeneza technical team kwa ajili ya kuandaa agricultural financing policy. Lazima tuwe tuna sera ya ukopeshaji kwenye kilimo. Kilimo hakikopeshwi kama kuuza vitu vingine, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sera itakuwepo. Lakini kwenye benki yetu ya ushirika tunachukua hatua gani? Tunashirikiana na Commercial Bank. Na mimi niwashukuru sana. Namshukuru Majid, mwenyekiti wa tume ya ushirika. Namshukuru sana. Nawashukuru NMB, nashukuru benki zote za Commercial Bank. Leo hii wanatoa mikopo, na mikopo hii wanayotoa kwenye input haina garantii yoyote. Ni kuaminiana na ni makaratasi tu. Na nawashukuru sana kwa hatua hii. Tumefikisha trilioni 4. Lakini tunachukua hatua gani? Agricultural Trust Input Adjective. Tutashirikiana na benki yetu ya ushirika. Tutaanzisha window ndani ya benki ya ushirika itakayokuwa na mambo matatu. Moja, itakuwa ina guarantee scheme kwa ajili ya wakulima wadogo ambayo watakopeshwa kwa kiwango kisichozidi 7%, lakini vile vile itakuwa na equity fund na itakuwa na direct lending. Sisi kama serikali kupitia AGITF tunatafuta fedha, mfano kama sasa hivi tunawapelekea bilioni 17 Coop Bank ambayo inaenda kama guarantee ili wao watoe mikopo yenye thamani ya bilioni 51 kwa riba isiyozidi 7%. Ile inaenda kama dhamana kwa ajili, hatutaki kuidistort benki kufanya commercial function yake, lakini tunaanzisha dirisha maalum ndani ya benki ya ushirika ili iweze kuwahudumia wakulima kwa riba ndogo na nafuu. Tumekubaliana na African Development Bank kwenye fedha alizotuidhinishia Mwigulu, na mimi niseme hapa na waziri wa fedha anasikia, kama AFDB hawatokubali kufata utaratibu wetu, ndugu yangu Mwigulu, huo mkopo tusiuchukue, kwa sababu hawatupi msaada, wanatupa mkopo kwa nchi yetu. Agricultural financing fedha yake yote itaenda AGITF na Coop Bank, itaenda kuwekwa kama guarantee na equity fund dola milioni 35. Hizi fedha zote zitaenda kuwakopesha wakulima kwa kiwango kisichozidi 7%. Tumefungua window, tutaziruhusu commercial bank zinazotaka kuaccess hizo fedha, tutawapa ili waweze kuwakopesha kwa masharti tunayotaka sisi, sio masharti wanayoyataka wao. Kwenye hili najua litaleta mjadala sana kwenye sekta ya fedha. Kama waziri, I will be ready to face that discussion. Lazima mfumo wa ukopeshaji ubadilike katika sekta ya fedha. Jingine ambalo nataka niseme kuhusu BBT, na washukuruni sana. BBT is a program. Ita evolve, itabadilika. Nilikuja na wazo la block farm, mmeshauri sana. Sasa tumeenda kwenye halmashauri, tumeenda kwa wakulima wadogo, tutaendelea kubadilika. Na BBT maana yake nini? Nia na madhumuni ni kuhakikisha kizazi kijacho cha nchi hii kinamiliki mali yake, kinamiliki ardhi yake, kinamiliki uchumi wake. Kwa hiyo hili ni eneo jingine. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niseme kuhusu umwagiliaji. Mheshimiwa Naibu Spika, kama hatutaamua kama nchi kuwekeza kwenye eneo la umwagiliaji kwa nguvu, kwa muda mrefu, hatutawaondoa maskini walioko kwenye sekta ya kilimo kwenye umaskini wao. Hili ni muhimu sana. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, Nimeorodhesha miradi pamoja na ile 780 ambayo tunaendelea kutekeleza. Wabunge wengi wanasema kwa nini usifanye kidogo ili matokeo yaonekane? Hebu naomba kuuliza, hiyo kidogo nianzie wapi? Yaani ni wapi wakubali kusubiri wakati kidogo inakuja? Mimi nadhani tusiogope kuuvamia ili bahari kubwa, tuogelee. Kama tuna plan tutafika mwisho na tutatoka mwisho. Leo tumetangaza feasibility study na detailed design ya mradi wa Lake Tanganyika na Lake Victoria. Huu mradi utakuwa ni wa jumla ya hekta milioni 3. Na nataka niwaambie, nendeni mkasome, kuna mradi unaitwa the largest African irrigation scheme, inaitwa Gezira Scheme. Ipo wapi? Ipo Sudan. Imeanza kujengwa 1904. Ina ekari milioni 3. Wameijenga kwa zaidi ya miaka 100. The largest irrigation scheme inaitwa Gezira. Tusiogope kuwekeza kwenye umwagiliaji. Na hapa nimeorozesha mabonde yote na maeneo yana jumla ya hekta 5,383,850, na yote haya yanaenda kufanyiwa feasibility study na detailed design na yataanza kujengwa. Na ili yasiishie njiani, niwaambie tu wote mjue, kila bonde tumeanza eka 500, 1000, 2000, yatamalizwa tu hata sisi wote tusipokuwepo humu ndani. Nyerere alifikiria kizazi kinachokuja, hakufikiria kizazi chake. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu, tuache kufikiria leo, tufikirie wanaokuja, kwa sababu we are surviving. Kuna wengine walifikiria on our behalf. Hii ndiyo njia pekee ambayo inaweza kutuondoa kwenye matatizo. Na haya mabonde yote, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais kaidhinisha. Tuendelee. Irrigation ya Victoria kaidhinisha. Tumeshaanza. Tumeshatangaza feasibility study na detailed design. Tumeanza kujenga kule kwa Profesa Muhongo. Tumeanza kujenga Ngono. Ngono waliofanya feasibility study ya kwanza wamekufa, hawapo. Tusiogope. This is the right direction. Tuna Mheshimiwa Rais, tunaenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atashinda, atarudi, ana commitment na wakulima. We have this advantage, tuitumie hii advantage kwa ajili ya wakulima. Tumeamua kununua mbolea kwenye viwanda vya ndani. Tumeamua kununua mbolea kwenye viwanda vya ndani. Tani 200,000 za mbolea. Tunaanza kuanzia mwaka kesho. Zitakuwa ni targeted subsidy program. Haitaathiri ruzuku. Na wote wanaofikiri kwamba tunatoa ruzuku kwa bahati mbaya, it is well calculated. Ruzuku ya mbolea ni well calculated. Ruzuku ya mbegu tuliyoianza, ambayo tumeianza mwaka huu, imepata changamoto, na nyinyi mnakumbuka tulivyoanza ruzuku ya mbolea ilikuwa ina changamoto. Leo we are all happy. Ruzuku ya mbegu, na nimewaambia juzi makampuni, sintasita kumfutia leseni hata awe kampuni ya kimataifa. Atafata utaratibu tuliotaka sisi. Ruzuku ya matrekta tunaanza mwaka huu, Mheshimiwa Rais katuidhinishia kuanzisha mechanization center 1000, trekta 10,000. Trekta 10,000 kwa wilaya za uzalishaji. Tuna uwezo wa kupeleka kila wilaya zaidi ya trekta 50. Kila wilaya zitaenda kulima kwa ruzuku, sio kwa bei ya soko, kwa bei ya ruzuku. Na hii inaanza mwaka huu, sio bahati mbaya, well calculated. Tutaanza kuchimba visima kwa ruzuku, kwa sababu sisi tutapata fedha kwenye mazao yatakayotoka. Hatuhitaji kupata fedha kulipo kwenye uchimbaji wa kisima. Wakulima wadogo maskini watachimbiwa bure, kwa sababu ndio wameibeba hii nchi kuifikisha hapa ilipo. Tutaujenga ushirika kwa nguvu. Wizi tutawafunga, ushirika hatuufuti, tutaendelea kuujenga polepole ili uweze kushikilia uchumi wa nchi hii.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Na mimi niseme tu, bunge hili litaenda kwenye uchaguzi likiwa limeacha msingi imara kwenye sekta ya kilimo. Kwenye zao la chai, nataka tu niseme hivi, wataalamu wa Wizara ya Sheria wa Kilimo wanamwandikia AG, tunampelekea AG. Tutatumia sheria za nchi hii kuyachukua yale mashamba kwa maslahi ya umma. Hatuwezi, na mimi nawaambia, hatuwezi DL na wenzake, kwa sababu tu wanaitwa wawekezaji, kushikilia nchi hii kuwa mateka for a very long time. Tumewapa option ya kuyachukua yale mashamba, rais kaagiza ongea nao uyanunue yale mashamba, imekuwa shida. Kampuni zote zilizomilikishwa, na washukuru Watco, nataka tu niwaambie watu wa Rungwe, mwenyekiti wa bodi ya chai yule pale juu Majid, nimeshampa maelekezo, Watco amekubali, tunakinunua kile kiwanda, tunakikabidhi wakulima wadogo, watamilikishwa viwanda vile. Tumeshanunua viwanda viwili vinakuja kwa ajili ya kufungwa kwa wakulima wa Rungwe na Kilolo kwa ajili ya kuchakata chai. Chai tuna changamoto, lakini tutazimaliza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni kwa dhati na kuwapeni commitment ya Wizara ya Kilimo. Tutaendelea kufanya kila ambacho kimo ndani ya uwezo wetu kuweza kuondoa matatizo yanayokabili sekta ya kilimo. Hayatoisha leo, yataendelea kuwepo, tutaendelea kukabiliana nayo kwa sababu tuna jemedari rais mwenye nia thabiti ya kuwalinda wakulima nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja. Nashukuru sana.
Toa hoja.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Katibu.
Kamati ya matumizi.
Kamati ya matumizi.
Na mtazamaji wa Bunge Television popote pale unapopokea matangazo haya, sasa mara baada.